Siku chache nyuma zilizopita niliweza kukujulisha kuhusiana na Mbowe, na kuna taarifa kwamba Mbowe hali yake ilikuwa ni mbaya na kuna madaktari wakasema kwamba aangaliwe siku mbili tatu then apelekwe South Africa, ikiwa wengi wakihusisha tukio lake na kile ambacho kilitokea baada ya kukamatwa. Kwa hiyo bwana, lile sakata kuna watu wakasema oh, labda ni habari za kuzushwa hivi na hivi. Kuna watu wakaonyesha ushahidi kwamba ni minong'ono fulani vilikuwa inaendelea, na kuna chati ambazo zili trend mitandaoni zikionyesha baadhi ya wanachama wa Chadema wakijadili swala hilo la kwamba mzee wao Mbowe kapewa kitu ambacho kinasadikika kuwa ni sumu. So bana, mwanae amekuja na kuweza kuongea maneno haya hapa ambayo nimekuwekea. So watu pia wakaja wakajiuliza kwa nini wanakuwa wanaficha ama wanatengeneza sintofahamu kwa watu, kwani taarifa zinazoendelea na hiki ambacho alichokuja kukiongea ni tofauti. Kaongea nini? Basi msikilize hapa.
Za wakati huu ndugu zangu wa Tanzania. Kwa majina mimi naitwa James Mbowe. Nimelazimika kufanya video hii kwa ajili ya kufanya ufafanuzi kidogo juu ya taarifa za uongo zinazoenezwa na watu ambao hawana nia njema. Taarifa ambazo zimeanza kusambaa leo ni siku ya tatu, na nimekuwa nikipokea simu nyingi za watu wakiuliza taarifa hizi ni kweli kwamba Mheshimiwa Mbowe. Sasa ukweli ni kwamba Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kipenzi cha Watanzania, hajalishwa sumu, jambo la kwanza. Lakini pili ni mzima wa afya, hana hata mafua. Kwa ninaomba hizo taarifa ambazo zinatembezwa kwenye mitandao ya kijamii msipuuze. Tambueni tu kwamba kiongozi wetu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe yuko salama na anaendelea na ratiba zake za kazi kama kawaida. Labda ningemaliza, kumekuwa na utamaduni mbaya katika taifa letu. Itakumbukwa siku ambayo Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa anaenda kufanya press conference ya kuzungumza na Watanzania kuelezea baadhi ya majina ya watu ambao wanahusishwa na taarifa za utekaji wa watu. Zilitoka taarifa mbalimbali, barua iliyoandikwa ikionyesha kwamba imeandikwa na chama, ikionyesha kwamba Mheshimiwa John Mnyika amejiuzulu. Ni taarifa tu ambazo watu wanajaribu kuhamisha mjadala au kuhamisha mada. Sisi katika taifa letu tumekuwa na mjadala mpana sana dhidi ya watu ambao wamekuwa wakipotea, watu wamekuwa wakiuliwa, watu wanadisappear hawaonekani. Sasa hiyo mijadala imeshika nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia ni propaganda gani ambayo wanaweza kuileta mtandaoni ambayo inaweza ikahamisha mada. Sasa hao ni wakupuuza, lakini tutaangalia, tutashauriana na mawakili wa familia tuone, kwa sababu haya ni mambo ya teknolojia. Tukitaka kumjua ni nani anayesambaza hizi taarifa tutamjua na tutachukua hatua dhidi yake, kwa sababu tunatakiwa tukomeshe haya mambo ya kijinga katika taifa letu.
Huyo ni James Mbowe, mtoto wa Freeman Mbowe, akiweza kufafanua na kuweza kuweka ukweli kwamba baba yake ni mzima na anaendelea na masuala mengine ya chama. Kwa hiyo taarifa kusema kwamba akapewa sumu, familia imeshakanusha kwamba hajapewa sumu, na amefafanua kwamba kuna watu ambao wanatoa taarifa hizi na kuvujisha taarifa hizi kwamba kila wanapopanga wao tukio Chadema, basi kuna watu wanaamua kutengeneza matukio mengine ili kuweza kuua lile jambo ambao Chadema amelipanga. Na akatolea mfano kwamba siku ambayo Mbowe ilibidi aende akawataji watu wanaohusika na utekaji, basi kuna jambo likatengenezwa, na anasema wao kama wao tayari wamejiandaa kwa ajili ya kuweza kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakamtafuta huyo mtu ambaye anakuwa anavujisha hivyo vitu ama anasambaza habari za uongo kama hivyo kwamba mzee kapewa sumu. So bana, hizo zinaonekana ni kama vile propaganda. Kwa hiyo akasema kwamba nchi ya Tanzania bana imekuwa na vitu kama hivyo, kwa hiyo wao wanajiandaa. So bana, drop comment hapo chini, tukomentisha kinoma noma. Bye bye.
Ningemaliza, kumekuwa na utamaduni mbaya katika taifa letu.
Itakumbukwa siku ambayo Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa anaenda kufanya press conference ya kuzungumza na Watanzania kuelezea baadhi ya majina ya watu ambao wanahusishwa na taarifa za utekaji wa watu. Zilitoka taarifa mbalimbali, barua iliyoandikwa ikionyesha kwamba imeandikwa na chama, ikionyesha kwamba Mheshimiwa John Mnyika amejiuzulu. Ni taarifa tu ambazo watu wanajaribu kuhamisha mjadala au kuhamisha mada. Sisi katika taifa letu tumekuwa na mjadala mpana sana dhidi ya watu ambao wamekuwa wakipotea, watu wamekuwa wakiuliwa, watu wanadisappear hawaonekani.